Matamshi ya Rais William Ruto yanayowatishia wanaowasilisha kesi dhidi ya kampuni ya sukari ya Mumias wakimtaka kuomba msamaha. Maafisa wa chama cha mawakili nchini na mashirika kutetea haki za binadamu wanasema matamshi hayo yanaashiria kwamba Rais Ruto anaazimia kukiuka katiba anavyotaka bila kuwajibika. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, LSK inadai kwamba serikali ina njama ya kuhujumu utendakazi wake kwa kutumia KRA.
Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine.
Ni matamshi haya ya Rais William Ruto kwa wanaohusika katika mgogoro wa umiliki wa kampuni ya sukari ya Mumias ambayo yameibua hisia mseto.
Ladies and gentlemen,
Chama cha mawakili nchini, shirika la Amnesty International, Haki Afrika na tume ya kutetea haki za kibinadamu zimekashifu matamshi hayo.
Yale matamshi ambayo yametamkwa na rais ni kama kwamba yamechukua katiba na kuisitisha kutotumika katika nchi yetu hii. Na sisi tunasema kwamba hilo ni swala ambalo wazi kabisa linakiuka katiba yetu na hatuwezi kukubali.
Mashirika hayo pia yamemtaka Rais Ruto kuomba msamaha na kuhakikisha mkondo wa sheria unafuatwa.
The demand that we want to make on the president is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion.
Kuhusiana na madai ya kutekwa nyara kwa mwenyekiti wa kampuni ya Rai Group, Jaswant Rai, mashirika hayo yamedai serikali huenda ilihusika na kuongeza kuwa kisa hicho kinaashiria kurejelewa kwa visa vya watu kutoweka kiholela, huku baadhi yao wakipatikana wameuawa. LSK ikisema mawakili sasa wako hatarini.
The Law Society of Kenya is apprehensive that advocates will be the next target in an attempt to intimidate those who are representing the various parties in court disputes over Mumias Company. The Law Society is also aware of the plans to cripple its operations through unwarranted tax audit and investigations by the Kenya Revenue Authority.
Mashirika hayo yamewahimiza Wakenya wote kujiunga nao na kukashifu matamshi yanayolenga kukandamiza hatua zilizopigwa kulinda katiba.
That statement.
Viongozi wa Azimio pia wamejitosa kwenye mjadala huo na kumtaka rais kuomba msamaha.
I want to ask the president and the deputy to know that to whom more is given, more is required of them. They must respect the constitution, the rule of law, and they must govern justly.
Maseneta hao wamependekeza serikali itumie njia mbadala kusuluhisha matatizo ya kampuni ya sukari ya Mumias. Huku mzozo baina ya serikali na wawekezaji ukiendelea kuhusiana na umiliki wa kampuni ya sukari ya Mumias, chama cha mawakili nchini na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa wanamtaka rais kususia kuingilia swala hilo na sheria kuchukua mkondo wake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.